الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na amali al-yawmi wal-layla, na tulianza katika vikao vilivyopita dua ulwarid ma baina tashahud wa taslim, na jana tulimalizia na kuitaja hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu arda, na tukaahidi kuwa leo biidhnillah tutasoma sharh ya hadithi hiyo kama alivyoitaja Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى. قال: شرح حديث عمار في الذكر بين التشهد والتسليم. Kusherehesha hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu katika kutaja hii dua ambayo iko baina ya tashahud na kabla ya kutoa salamu. قال: لقد مر معنا حديث Ammaar Ibn Yaaser رضي الله عنه المشتمل على ذلكم الدعاء العظيم الذي كان يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته. Tumetangulia kutaja hapo nyuma hadithi ya Ammar ibn Yasir ambayo ndani yake mna dua adhimu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hii dua katika swala yake. وهو ما رواه النسائي وغيره عن عطاء بن السائب عن أبيه رضي الله عنه قال: صلى بنا Ammaar Ibn Yaaser رضي الله عنهما، صلى بنا Ammaar Ibn Yaaser رضي الله عنهما صلاة فأوجز فيها، فقال له بعض القوم، لقد خففت أو أوجزت الصلاة، أنا صلاة لكوا خفيف fupi. فقال: أما على ذلك فقد دعوت فيها بدعوات سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما قام تبعه رجل من القوم هو أبي، غير أنه كنى عن نفسه، فسأله عن الدعاء، ثم جاء فأخبر به القوم: اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وهو حديث عظيم النفع كبير الفائدة. هي حديثي ina manufaa mengi sana ndani yake, faida nyingi sana. مشتمل على معان عظيمة ودلالات نافعة متعلقة بالعقيدة والعبادة والأخلاق. Ndani yake muna maana makubwa sana na yatuelekeza katika mambo yaliyo na manufaa yanayofungamana na aqida na ibada na akhlaq, mambo mengi sana. وإنما تعظم فائدة المسلم من مثل هذه الدعوات المباركة بوقوفه على معانيها وفهمه لدلالاتها ومراميها ومجاهدته لنفسه على تحقيقها.
Muislamu hupata faida kubwa zaidi katika dhikri yoyote iliyothubutu kwa Mtume sallam au dua, ikiwa atakuwa ni mwenye kuelewa maana yake, kafahamu maana yake nini. Sababu mara nyingine mtu aweza kuomba dua lakini hata haelewi maana yake, kwa athari yake si sawa na yule ambaye aelewa maana yake nini. Anaelewa maana yake vile anavyoomba ni tofauti na yule asiyeelewa maana yake ile dua nini. Na ndio utaona baadhi ya wakati mtu akaomba dua kwa lafdhi za kimakosa, lakini yeye akiona yuomba dua. Na haya tokea sana, pengine labda ameisikia vibaya ile dua, yeye akaishika vile alivyosikia, ikawa ndivyo anavyoomba. Nakumbuka kuna bwana mmoja akituswalisha tarawih witr, alikuwa akipenda kuleta as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indak. Ikawa namsikia sasa fi ilmi al-ghairi 'indak. Ilmi al-ghair nani? Sasa labda nasikia vibaya bwana sema ilmu al-ghairi, asema ilmu al-ghaibi. Bwana mbona baada ya swala mbona usema ilmu al-ghairi? Asema si ni ilmu al-ghairi ile. Ilmu al-ghairi ndo nini? Ile hadithi mkuja ni ilmu al-ghaibi. Akashindana sema ni ilmu al-ghairi. Kumbe ameisikia kwenye kaseti ya Sudesi. Hakuisoma yani ile dua, ameisikia tu kwenye, na masikizi yake yakamghuri au yakamhadaa, akaisikia vibaya, akasikia ilmu al-ghairi baada ya ilmu al-ghaibi. Na mfano kama huu watokea sana kwa mtu pengine labda amesikia vibaya kisha akahifadhi vile. Sasa kuna umuhimu wa mtu kuelewa maana ya kile anachokiomba sana, na hii itakuwa na athari kubwa zaidi katika nafsi yako kuliko kuomba kitu hata uelewi waomba nini. Na ndivyo ilivyo katika jambo lolote, na hii si katika adhiya pekee yake, pia katika adhkar. Na ndio maana tusoma sisi fiqh al-ad'iyah wal adhkar. So mtu aelewe kile anachokisoma maana yake nini. Mimi naswali nasoma suratul Fatiha, kwani maana yake nini? Haiwi sawa anayesoma suratul Fatiha aelewa maana yake na mwingine haelewi maana yake nini. Hawawi sawa. Yule anaelewa ile athari yake itakuwa kubwa zaidi. Hatusemi kwa hakuna athar, la, maadamu yuwaswali suratul Fatiha ile athari itapatikana, lakini athari yake si kubwa kama lau kama angelikuwa yuelewa kinachosoma. Na hili jambo mara nyingi sana Sheikh Abdul Razzaq alikariri katika kitabu, umuhimu wa kuelewa maana ya kile unachokiomba au kukitaja. وفيما يلي وقفة في بيان بعض معاني هذا الحديث. Hapa atabainisha baadhi ya maana ya hadithi hii. قوله اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. فيه تفويض العبد أموره إلى الله. Hapa mnakuegemeza mja mambo yake yote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talabu al-khira fi ahwali minhu subhanahu, na amuomba Allah ndiye awe ndiye atakuwa ni mwenye kumkhitaria na kumchagulia. Kwa katika hili jambo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amchagulie kile ambacho ni khairi kwake. Mutawassilan ilayhi subhanahu bi'ilmihi alladhi ahata bikulli shay'in. Atawassal na kujikaribisha. Tawassul maana yake ni kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima iambatane na mafunzo ya kisheria. Huwezi kutunga tawassuli yako wewe. Kwa mfano ukasema kuwa mimi nitatawassal kwa Allah kwa kupitia maiti fulani, kama wanavyofanya washirikina.
Wao walikuwa wakisema haulai shufa'auna inda Allah, na walikuwa wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Tawassul ili wawakaribishe kwa Allah, wawajiongeze mbele, wakaribie kwa Allah kwa kupitia wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hujja ya kila mushrik katika kila asr, isipokuwa yabadilika. Hawa manasara wao pia watawassal kupitia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kwa mawali waita saint. Watu wa Saint Peter, Saint John, Saint nani, wale wapitia kwao. Na Mayahudi pia hivyo hivyo, wao waomba kupitia wale wanaoitakidi kuwa ni watu wema. Na hili jambo likachukuliwa na ahlul bid'ah min al-khurafiyin, wakataka kulazimisha kuwa ni katika dini wa haihat. Hakuna dalili ya kitu kama hicho katika dini yetu. Na ndio wakati mmoja nilioeleza, nakumbuka tukiwa Yemen tusoma, ilitokea rabsha Taiz, Mayahudi na masufi wapigania kaburi la bwana fulani, wasema kila mmoja asema huyu wetu, huyu wali wetu. Na Mayahudi, kuna Mayahudi Yemen mpaka anazungumza Kiarabu, wasema ama wali wetu, na wasema huyu wali wetu. Si mkutae pamoja basi wali wenu nyote, maana lile mtakalifanya sawa sawa, nyinyi na hawa nyote mwaitakidi kuwa huyu mtaomba kupitia kwake. Sasa muona kuna tofauti gani baina ya dini yenu na dini yao? Nyote wawili ni sawa, kubalianeni mswali pamoja hapo msikitini muombe wa maiti, lakini huu si Uislamu, huu ni ushirikina. Hakuna Uislamu wa kuomba maiti. Kwa ikiwa kuna mtu akuelekeza wewe katika kuomba maiti, jue akupeleka kwenye ushirikina aliyokuwa nao Abu Lahab na Abu Jahl. Asikudanganye ati kwa sababu huyu wali aitwa Muhammad Ali Ahmad Abdullah, huyu sasa atakuwa wali huyu. Shirki hii ni shirki ya tauhidi. Manasara waliingia kwenye kufuru kwa kumshirikisha Allah na nani? Na Isa alayhi salam, mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa jambo ambalo sheria imeelekeza, na mojawapo ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina na sifa zake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Na hapa wajikaribisha kwa Allah kwa sifa ya ilmu ya Allah ambayo imeenea kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu ya'lamu khafaya al-umur wa bawatinaha, na kuwa Allah ajua mambo yaliyofichikamana, yale yaliyo ndani kabisa Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Kama ya'lamu dhahiraha wa alanaha, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ajua yaliyo wazi na yale yanayofanywa wazi wazi pia ayajua, kama vile ajua ya ndani na ya nje pia ajua. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti mbele ya Allah baina ya kitu kilichofichika tukifanya kando na kile kilichofanya mbele ya watu, yote ni sawa mbele ya Allah. Kadhalika wa biqudratihi an-nafidha fi jami' al-khalq. Muona mwambie Allahumma bi'ilmika al-ghaib wa qudratika 'ala al-khalqi, uwezo wa Allah juu ya kila kitu ulioko juu ya viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Fala mu'aqqiba lihukmihi wala radda liqada'ihi, hakuna anayeweza kusimama eti akapinga hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala akipitisha jambo. Allah ameandika katika kadari yake kuwa jambo fulani litakuwa, hakuna anayeweza kuzuia. Atakasema hapa mimi nitazuia lisifanyike, hakuna. Hata Waswahili pia wakasema, kuna methali wasema jitihada ya mja haiondoi kudura, sio? Wewe jitahidi tu, lakini huwezi kuondoa qadar. Qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa tu, upende ukatae. La radda liqada'i.
ومن المعلوم أن العبد لا يعلم عواقب الأمور ومآلاتها. Jambo lajulikana kuwa mja hajui mwisho wa mambo yatakuishiaje, yatakwendaje mambo kule mbele hajui. Wa huwa ma'a hadha ajizun an tahsili masalihihi wa daf'i madarihi, pamoja na kuwa hajui mbele kutatokea nini, na pia ni ajizi, hawezi, ni ajiz, hawezi kufanya akapata yale maslahi yake na kuzuia madhara isipokuwa atakapomwezesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Illa bima a'anahu Allah alayhi wassarahu lahu, isipokuwa kwa kile ambacho Allah atamsaidia na kumfanyia wepesi. Fatabqa hajatu al-'abdi massatun ila al-'alim al-qadir subhanahu, kwa itabakia kuwa haja ya mja kumuhitajia yule mjuzi mwenye uwezo subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi mumuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, faqir, hamna mnaloweza. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Bi an yusliha lahu sha'nahu kullahu, amtengenezee mambo yake yote. Wayakhtara lahu alkhaira haythu kana, na amchagulie khairi kule takapokuwa. ولهذا قال أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. Yani watu wanaopenda dunia sasa mtu aweza kukataa kuiomba dua kweli, anifisha nipe uhai maadamu wajua uhai ni khairi kwangu, na unifishe ikiwa waona kufa kwangu ni khairi, basi niondoke hapa duniani. Akuchagulia da sijikaa basi ndo nenda hivi, na mimi dua hizi bwana, mimi hii kidogo mkweli dua, lakini taomba nyingine. Jamaa ogopa, lakini kule kwenda wewe utakwenda hapa duniani utaondoka, lakini waondoka vipi? Sasa ukimuomba Allah katika hili ni kuwa ukiondoka duniani uenda kwenye kheri kuliko ile ambayo uko ndani yake. Dunia ambayo ni jumba la mitihani, uenda kwenye kheri. Kumbuka maneno hapa, watawaffani idha alimta alwafata khairan li, na unifishe ikiwa wajua kufa kwangu ni bora kwangu mimi. Walihadha jaa an-nahyu fi sunnati an maut lidhurrin nazala bil'abdi lijahli al-'abdi bil'awaqib. Na ndio maana ikaja katika sunna Mtume sana, la yatamannayanna ahadukumul maut. Katika sahih al-Bukhari ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yatamanna ahadukumul maut, asitamani mmoja wenu mauti, asitamani mmoja wenu mauti. Kwa sababu gani ametukataza Mtume? Sababu hatujui kule mbele kwenda vipi. Je, wewe ni katika watu wa aina gani kule mbele ya Allah subhanahu ambao atawalipa thawabu, ama ni katika watu wa kuangamia mbele ya Allah? Nani ambaye yajua? Hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayejua. La ajabu upate mtu ambaye hajui yeye mwenyewe yuenda wapi, kisha ahukumia wenzake, aseme kwa sahaba fulani huyu enda motoni, huyu sahaba fulani huyu enda hivi. Wewe enda wapi wewe? Wewe unayezungumza kuwatia masahaba mpaka motoni, yani kama, yani subhanallah, kama gari hivi apeleka yeye mpaka stage hii ambwage hapo. Wewe ndio watia watu motoni na peponi. Kwa mwanadamu yeye hajui kule mwisho kwenda vipi. Kwa usitamani mauti, pengine ukifa wewe sahihi ikawa ni sababu wewe kufanya nini? Kuangamia, kwenda kwenye adhabu. Mtume sallam akatueleza hikma kwa nini haifai kutamani mauti. Sema imma muhsinan fala'allahu yazdad, imma atakuwa yeye ni mtu mwema, ikiwa ni mwema basi atazidi kufanya wema, azidi thawabu juu ya zile alizozipata. Wa imma musian fala'allahu yasta'tibu, ay yastardhi Allah bil iqla'i 'an adh-dhunubi wa talab al-maghfira. Na imma ni mtu muovu, basi huenda akatubia na kurudi kwa Allah na kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha yale madhambi anayofanya. Kwa huwezi kujua kile kilichokuwa na kheri na wewe. Ndio maana waweka khiari kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawluhu wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ay an akhshaka ya Allah fi sirri wal alaniya, Na kuomba ewe Allah niwe nitakuogopa wewe nikiwa peke yangu katika siri na nikiwa mbele za watu. Wadhahir walbatin wa fi hali kauni ma'a an-nas au ghaiban anhum, nikiwa niko na watu ama siko na watu, niwe na kuogopa ya Allah. Fa inna minan nas man yara nafsahu yakhsha Allah fi al-alaniyati wash-shahada walakin ash-sha'na khashyatu Allah fi al-ghaib. Mtu aweza kujiona yeye amcha Allah mbele za watu, lakini jambo lote ni kumcha Allah ukiwa katika ghaib, ukiwa hauko mbele za watu. Idha ghaba an a'yuni an-nas wa anzarihim, akiwa yuko mbali na macho ya watu, hapa ndio panapoangaliwa hapa. Waqad madaha Allahu man khafahu bilghaib, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale ambao wamemuogopa kwa ghaib wakati hawaonekani na mtu yeyote. Qala ta'ala alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun, wale ambao wamuogopa Mola wao wakiwa katika ghaibi, maana hawako mbele za watu. Wa hum min as-sa'ati mushfiqun, na wana hofu juu ya nini? Kiyama. Juzi mmeona ujumbe wa ajabu sana. Yani watu siku hizi wafanya kama hata mambo ya akhira pia wafanya kama social media vile vile. Yani furahisha na furahisha. Sema mmoja andika na message tena message yasambazwa. Kwa nini watu waogopeshana siku ya kiyama bwana? Siku ya kiyama itakuwa raha, tutaonana na mtume, tutakuwa na masahaba, tutakumbatiana kule na itakuwa raha siku hiyo. Hii kwa makafiri ndio wazungumza nini hao? La ilaha illa Allah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuhan nas, wewe si mtu wewe. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Atukhofisha sisi. Na hii siku kila akizungumzia zungumzia kwa maneno makali sana. Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farash. Allah sema wattaqu yawman turja'una, ogopeni ile siku mtakaorejea kwa Allah. Haya yote yanotukhofisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, tupata kijitu kimeketi kwenye Facebook kule chaandika vituko vyake, ajifikiria yake na maskani yake. Baba, hiki ni kiyama. Walladhina amanu mushfiquna minha wayalamuna annaha alhaq, wanakhofu, waogopa. Ikiwa siku hiyo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakifuatwa kuomba shafaa, wasema nini? Nafsi, nafsi, nafsi. Mi mwenyewe nafsi yangu nataka kuiokoa mwanzo. Mitume wa Allah, hebu angalia mitume wa Allah sema adhnabtu dhanban, ukiangalia dhambi ishasamehewa hapa. Kwa mfano wafuatwe nani? Nuh. Asa mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo nilikuwa sifai kumuomba, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, na aliomba maghfira na Allah akamsamehe kwa jambo hilo. Ukija kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam, ataja lile kosa, aliua nafsi. Wakati alisema rabbi ighfirli, Allah sema faghafara lahu, ashasamehewa na ana hofu. Bali ukisoma hadithu shafaa, watu wakifika kwa Isa alayhi salatu wassalam, pale katika hadithi pale, walam yadhkur dhanban, hakutaja dhambi yoyote, bwana hana kosa Isa alayhi salam. Na yeye sema nini? Inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablaha qatt wa lan yaghdab ba'daha qat. Nafsi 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 idhhabu ila Muhammad. Isa sema kindo hivyo. Watu wallahi wazungumza maneno hawafikirishi. Alafu na watu basi wakiona kama ndio tia morali, watumiana tia morali, ndio jitayarishe basi, jitayarishe kisawa sawa kwa ajili ya siku hiyo nzito. وقال تعالى من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. الشاهد من خشي الرحمن بالغيب.
Bilghaibi bimaana hata akiwa peke yake amcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa as'aluka kalimata alhaqqi fi ar-ridha wal ghadab fihi su'alu Allah qawla alhaqqi hala ridha al-insan wa hala ghadabihi. Hapo muomba Allah subhanahu wa ta'ala utamke neno la haki wakati mtu ameridhia, yani katika hali ya kuridhia na hali ya ghadhabu kadhalika, awe atatamka haki. Wa qawlu alhaqi fi an-nasi hala alghadab aziz, mtu kuzungumza haki wakati akiwa na hasira ni jambo gumu kupatikana, si rahisi. لأن الغضب يحمل صاحبه على أن يقول خلاف الحق ويفعل غير العدل. Mara nyingi ghadhabu zampelekea mtu kutamka kinyume cha haki kwa hasira, bali na kufanya kinyume na uadilifu. Waqad madaha Allahu min ibadihi man yaghfiru idha ghadiba, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika waja wake wale wanaosamehe wakati wanapokasirishwa. Wafikiri machezo, mtu ameghadhibika sasa kisha kusamehe. Hawa daraja yao iko juu sana, na ndio maana Allah akawasifu duna an yahmilahu ghadabuhu ala albaghi waludwan, wale ambao wamesamehe baada ya kughadhibika, ghadhabu yao haikuwapelekea wao kwenda kwenye dhulma na kumfanyia mtu uadui. Qala ta'ala wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, wakighadhibika husamehe. Hawa Allah amewasifu. ومن كان لا يقول إلا الحق في الغضب والرضا فهذا دليل على شدة إيمانه وأنه يملك زمام نفسه. Na yule ambaye hasemi isipokuwa ni haki wakati wa ghadhabu na wakati anaporidhia, basi hii ni dalili ya nguvu ya imani yake katika moyo wake na kuwa yuwaweza kuimiliki nafsi yake. Fi hadith laysa ash-shadidu bisur'ati, mwenye nguvu si yule anayepiga watu miereka, shika watu wakiwapendua. Manake ndio inavyoeleweka. Mwenye nguvu nani? Akikukamata hivi atakunyanyua juu kupiga na chini. Huyu ana nguvu huyu bwana, usikaribie pale, ana nguvu kweli kweli. Huu ndio ufahamu wetu wengi. Mtume salama akataka kusahihisha ufahamu. Mwenye nguvu nani? Qala innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, mwenye nguvu ni yule anayemiliki nafsi yake wakati anapoghadhibika. Sababu hapa ndiyo kuna kuonekana yule mwenye nguvu. Mtu kughadhibika alafu akazuia hasira yake ni kitu kigumu, si kitu sahali. Wa qawluhu wa as'aluka al-qasda fi al-faqri wal-ghina, ay an yakuna muqtasidan fi hali faqrihi wa ghina, awe ni mtu wakati na kati katika hali ya ufakiri wake na katika hali ya uwezo wake. Walqasdu huwa at-tawassut wal-i'tidal, kwa kati na kati ndio qasd. Fa in kana faqiran lam yuqattir khawfan min nafad ar-rizqi, akiwa ni fakiri hafinyi akazuia. Lam yusrifu wa lam yaqturu. Qatar ni kule mtu kuzuia. Saa nikitoa hii ndio kwisha hii, watoto watakaa na ndaa leo, takula kesho, akawa yuwafinya kupita mipaka. Kwa hiyo asizuie kwa kuogopa riziki itaisha. Walam yusrif bitahmili nafsihi ma la taqata lahu bihi, wala asifanye israf akapita mipaka kwa kujibebesha mambo ambayo hana uwezo nayo. Ye mfakiri akataka mambo ambayo hana uwezo nayo, hata kwa kukopa pia akajibandika mambo ambayo yeye hayawezi, sababu hana. Kama qala ta'ala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usifanye mkono wako kama mkono wa buli umfinyika hapa, utoi wewe, umfungwa kama umfungwa kwenye shingo. Wala tabsutha kulla albast, wala usiufungue kabisa. Fataq'uda maluman mahsura, alafu baadaye utaketi kujilaumu tu bure, najuta kwa nini ninafanya vile. Na jamaa hufanya maharusi ya gharama, Ukimwangalia yule mtu wewe waweza kumbe ankopa kwa jirani huyu, ankopa kwa jirani yule, ankopa kwa jirani, ili mradi mtaka waone nini? Ujinga wako. Waone nini? Kisha baada ya harusi hapo kishamalizika, waliokula mwanzo nani? Nafikiri ulikula wewe tu. Si waliokula ni hao walioalika. Haya, washaondoka sasa. Umebakia na deni wewe, hujui utalilipa vipi kwa ajili ya upuzi. Si jambo la maana. Si kwete alikuwa na dharura yeye. Ati akodisha ngoma. Akodisha ngoma, sio aleta waimbaji, sio fanya nini. Haya tufanyeni, kwani harusi yangu mmatanga? Usema hivyo wenyewe. Kwani haya mmatanga haya? Hata asipigwe ngoma. Basi katika mipaka ya kisheria. Katika mipaka ya kisheria. Kuna watu hawana heshima kabisa. Wallahi leo arhamkallah, ukialikwa kwenye maharusi leo, mtu atakwambia ghada. Wa hadha mujarrab. Akwambia ghada, wewe muangalie yule mtu umheshimu kuwa huyu hakuwezi kuwa na mambo ya munkar katika harusi yake. Ukifika pale shekhe, mwanza kula kimya, mwanza kula hivi, mwasikia huo mziki watiwa. Sasa vipi huko, kwani haishimu hao watu walioalika hapa? Yabidi basi lile tonge la kwanza lishashuka, uenuke ende zako, mwatie mwenyewe sini yake. Na ndio usema mara nyingi watu hulaumu. Kama mimi kwa mfano, qarar ambao mmeichukua mwisho, siendi harusini, usije kunialika harusi yako, siji, kwa sababu nitaona munkar, sitoweza kubadilisha. Usiniambie nini. Wengine katika harusi labda pengine mtu kuna mahurafi katika familia, mara tusikia haya simameni ya habib, nini hii, nini nini, mwatoto wa misikitini jamaa, mwatuudhi na bid'a, muudhia huu mwafanyia watu jamani. Ama wataka tusimame tuanze kuwatandika pale mbele za watu kwa nyinyi mahurafi nyinyi, alafu mtasema hatuna adabu eh? Mtasema hivyo mwisho. Na wengine waekwa, ukianza kula tu wapigiwa nyimbo pale, usimame utoke, siku moja nasimama natoka, yule mvipi yule? Ni hivyo. Si wewe mwenyewe hujajiheshimu wewe. Wewe huoni watu na heshima zao wankaa hapa bwana, piga mziki bwana, kwani sisi walevi twala biriani ama tunwa bia hapa? Tartibuni jamani. Wallahi ya akhi, mpaka msema siendi. Ukinipigia vipi nina darasa sana. Sasa wewe waweza sina huo muda. Basi kwisha. Na mkwe ndio ukweli wa mambo ulivyo. Waweza kumwona mtu wallahi alazim, wengine ikhwani tuko na wao pengine na hivi, ona huyu haiwezekani pale kwa sijaona mimi mtu mmoja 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 nini jamaa. Hasa na hiyo inaofanywa hiyo nkodishwa waimbaji na umwangalie huyo mtu yuwaweza hayo mambo, kumbe ankopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya munkar. Sasa hapa ndio israfi yetu. Muombe sana Allah hii dua. Isiwe utakuwa huna uwezo ukajibandika mambo ambayo huna uwezo nayo. Wallahi najua mimi watu nawajua kwa majina yao, kutoka waoe mpaka watoto wao wamekuwa wakubwa, mpaka mmoja mimi namjua mtoto wake amemuozesha bado yadaiwa deni la harusi. Wallahi alazim, Hadhramut mimi najua mtu yuko hivyo, sahibi yangu sana. Kwa nini? Kwa sababu harusi gharama kule, kachukua deni huko, kachukua deni huko, kachukua deni huko, kachukua deni huko, mpaka mtoto wake yule alioa siku hiyo ameoa na bado adaiwa deni la nini? Harusi ya mtoto wake huyo mamake alivyomuoa. Haya fanyika mengi tena sana. Sasa huku nkupita mipaka, wapita mipaka katika ufakiri, na kuna utajiri pia. Sasa una yake pia. Qala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, ishasoma wa in kana ghaniyan lam yahmilhu ghinahu ila as-sarfi wat-tughyan. Na pia ukiwa Allah amekupa utajiri, wamuomba Allah ule utajiri usikupelekee wewe kwenda kwenye nini? Israf na kupita mipaka. Qala ta'ala walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Wal qawam القصد والتوسط Wa huwa fi kulli al-umuri hasan, kati na kati. Hata kama Allah amekupa uwezo, wawache waseme bwana. Kuna watu wapenda kusema, wewe utasalimika na watu hao eti kwa sababu ana uwezo atakafanye kitu ambacho hakitaonekana mfano wake. Na mimi sana nagusia mambo ya harusi kwa sababu ndio mara nyingi israfu utaiona katika mambo kama haya, mara nyingi sana. Sababu mtu katika maisha yake kawaida yuishi kawaida tu. Lakini kwa mfano matanga ama harusi hivi ndio pale utaona ile israfu watu wanaoifanya, ama karamu hivi unazifanya. La ilaha illa Allah. Sinia moja mbuzi mmoja ampiga magoti hivi mzima yule. Mshaona kwenye maneno sana Arabuni watu wafanya hivi. Sinia moja wala watu sinia hilo sinia huku amona mwenzako kule na wewe uko huku. Hiyo mwaka pale mbuzi ampigishwa magoti pale katikati, amechomwa kabisa pale katikati, na mwingine sinia nyingine, na mwingine sinia nyingine. Nani atakula yote hii? Lau kama hii moja itaekwa kwa watu wote walioalikwa itawatosheleza. Lakini jamaa wakaeka sijui kondoo 10 sijui ngapi, nini hii israfu. Alafu baadaye waja kuona lile gari la kubeba taka lile chuma lile zito lile zima limejaa mchele chini mpaka juu mchele. Watu wachezea neema kwa namna hii, watu wachezea neema. Subhanallah, wallahi hii ni alama ya adhabu wal billah, ya kukoseshwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Usijione umefika zone yani haushuki tena. Ni hivi tu, kila yaumin huwa fi shan. Allah akitaka kun fayakun, akupe mtihani wewe huja uona. Kwani tushawaona wangapi? Kuna mmoja hata iko documentary yake Msaudi, alikuwa tajiri kweli kweli, nasahau jina lake, maarufu, inajulikana, iko documentary, ashakufa. Kwa jamaa alikuwa tajiri, kwa siku moja sio tumia milioni ngapi rial Saudi, malayin fi yawm wahid. Marafiki nini, ala lunch nchi hii sijui sapa, sasa yafikiria enda nchi fulani, sijui aruka nchi fulani. Yani yeye ati akitamani chakula cha Utaliano aruka paka Utaliano ende akale. Nini hii israfu ya jamaa? Esh hadha? Kuna watu wakinyolewa tu nyele 100,000, baba yeye mtaani shilingi 50, shilingi 100. Nyele zako zintoka wapi wewe? Kweli kuna watu anyolewa tu yeye kwa sababu tu ana pesa. Basi kwa sababu ana pesa iwe unyozi wake utakuwa kwani wanyolewa nini wewe? Kitu gani kikubwa ulichonacho? Kuna nini? Una steel wire? Si una nywele tu kama watu wengine. Israf, israf kupita mipaka. Hii yatokea kwa baadhi ya watu ambao Allah amewapa uwezo. Yani ukiangalia namna anavyotumia, mtu akwambia nguo nikiitoa kwenye mwili wangu hairudi tena. Wako hawa wanaofanya hivyo, akitoa havai tena. Na kuna watu maskini hawapati kitu cha kuvaa. Hii ni katika israf, la yajuz. Ukiona visa vya hawa ambao Allah amewafungulia duniani washangaa sana, hata maneno yao wanavyozungumza yani. Na kuna jamaa aulizwa kwenye interview moja, umeona aulizwa yani kima cha utajiri wako ni kama ngapi? Amwambia ni kabla ya kuuliza swali ama baada ya swali ama baada ya mimi kuzungumza sasa hivi. Sijui afahamu maana yake. Yani kabla hujauliza swali watakujua nina ngapi, ama baada ya swali lako, ama baada ya mimi kukuuliza hii swali wataka kujua kiasi gani yani cha senti nilizonazo katika muda huu. Na kweli si ati wafanya ni urongo, kweli ni hivyo. Kabla ya swali zishazidi baada ya swali, na baada ya kumwambia hivi pia zishazidi. Sasa wewe unataka ipi? Lakini ameisema kwa njia ya nini? Ya show off, ile kujionyesha kwa yeye ana nyingi sana. La, la, la. Allah akikufungulia katika dunia, basi muombe akujalie uwe katika qasd, uwe kati na kati, hata katika utajiri uwe kati na kati. Wako wengi wamepita katika watu wa kheri ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia katika dunia, wakaitumia hiyo dunia yao katika kujenga akhira yao. Haimaanishi mtu kuwa na uwezo ni kitu kibaya, la la la, la, ni kheri. Na lau kama ingelikuwa ni kitu kibaya, Allah asingekuwa kila wakati akizungumza bi amwalikum wa anfusikum, kataja mali.
Kwa yaweza kuwa mali ni sababu ya mtu kwenda katika daraja za juu katika pepo ya Allah, na ile ile mali ikatumika kwa njia mbaya ikawa ni sababu ya mtu kuzama, waliyadhu billah, katika moto wa jahannam. Tayib, turudi hapa. Wa qawluhu wa as'aluka na'iman la yanfad. An-na'imu alladhi la yanfad huwa na'imu al-akhirah. Neema ambayo haiishi ni neema ya akhirah. Kama qala Allah ta'ala, ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq. Kile ambacho kilichoko na nyinyi kitaisha tu, lakini kile kilichoko kwa Allah kitabakia milele. Waqala ta'ala, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Hapo peponi hapo riziki hizo wapewa hazishi. Jamaa mmoja ameandika hoteli yake kule Yemen hivi, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Jamaa wasijue elewa zungumza nini. Siku moja ni jamaa anaandika pale mlangoni kwenye hoteli yake, yako yaisha. Mtu huja akauliza chips ziko, ambia viazi vimeenda kuchukuliwa. Lakini katika pepo hakuna kitu kama hicho. Pepo tamanna. Kwa hii ni peponi tu. Wa qawluhu wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati'. Qurratul 'ain min jumlati an-na'im, pumbao la macho ni katika jumla ya neema na starehe. Wan-na'imu minhu ma huwa munqati' wa minhu ma la yanqati'. Na neema kuna zile ambazo zakatika kama kaishi, na kuna zile ambazo hazikatiki zadumu. Waman qarrat 'aynuhu bid-dunya faqurratu 'aynihi munqati'a wa sururuhu fiha zailun. Yule ambaye pumbao lake ni hii dunia, basi ajue pumbao la macho yake litakatika, tafika mahali taisha, na furaha yake itaondoka. Wa huwa ma'a dhalika mashubun bil khawfi min al fawaji'i wal munaghisat. Pamoja na hayo, hiyo pumbao hayo anayoyaona kuwa ni pumbao la macho yake katika hii dunia, pia yamekusanyika ndani yake na hofu. Lo, sije nikafanyika hivi, lo, sije nikafanyika, je ikatokea hivi, au yakatokea mambo yanayomuudhi muudhi pale njiani, hiyo dunia hiyo. Walihadha fa innal mu'mina la taqarru 'aynuhu fi dunya illa bimahabbati llahi wa dhikrihi wal muhafadhati ala ta'atihi. Sababu mu'min pumbao lake la dunia si chochote isipokuwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, waju'ilat qurratu aini fi salah, likajaliwa pumbao la macho yangu katika nini? Ibada ya swala. Waman hasalat lahu qurratu al-aini bihadha faqad hasalat lahu qurratu al-aini allati la tanqati' fi ad-dunya wala fi al-barzakh wala fi al-akhirah. Na yule ambaye pumbao lake la macho litakuwa katika yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amepata pumbao la macho ambalo halitakatika hapa duniani wala katika kaburi lake wala kesho akhira. Ndio hii unaomuomba Allah, wa as'aluka na'iman la yanfad wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati'. Wa qawluhu wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada. Sa'ala ar-ridha ba'da al-qada li'annahu hina'idhin tabayyana haqiqatu ar-ridha. Hapa ndio panapobainika uhakika wa mtu kuridhia qadar. Sasa hivi unaweza kusema mimi nikipatwa na jambo nitafanya subra, mimi inshallah nitafanya subra. Kuzungumza na azma ni kitu kingine, lakini ukapatwa na mtihani kweli ukaridhia ule mtihani, sasa hapa ni kitu kingine. Qala wa amma ar-ridha qabla al-qada fa innahu azmun min al-'abdi 'ala ar-ridha. Ama mtu kuridhia kabla ya ile qadar kupita, huku ni kuazimia kuridhia, lakini hujaridhia. Wa inma yatahaqqaqu ar-ridha idha waqa'a al-qada. Ile ridha, kuridhia qadari ya Allah hupatikana baada ya kupatikana lile jambo lililokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mmoja aweza. Na mfano wake mzuri, kwa mfano hata katika subra, kwa mimi nikipatwa na jambo fulani nitasubiri. Kusema ni kitu kingine na kutabikisha ni kitu kingine. Ismail alayhi salatu wassalam alipoambiwa na baba yake Ibrahim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar Satajiduni insha Allah mina as-sabirin. Na kweli baba yake akama falamma aslama watallahu liljabin, baba yake hakumlaza kichwa kuangalia sura juu, alimlaza sura yake ikiangalia chini. Kwa nini? Sababu alichelea akimuona sura yake amuonee huruma, kutabikisha amri ya Allah. Kwa hivyo akamlaza kwa kuangalia chini, amchinje kwa nyuma. Na Ismail akalala kama vile alivyomamrisha baba yake, alivyoamrishwa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kuna Ibrahim amepita katika huu mtihani, qad saddaqta ar-ru'ya, amepita. Na ndio maana Allah akimzungumzia kusema wa Ibrahim alladhi waffa. Hakuna mtihani Allah amempa Ibrahim isipokuwa amepita katika mtihani, alayhi salatu wassalam. Tukija kwa Musa alayhi salatu wassalam, na hii sio kuwa ni manqasa katika qadr, la, tusema kuwa subra ni jambo jingine ukipatikana na kabla jambo jingine. Alipokutana al-Khadir akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kufanya subra katika yale utakayoyaona njiani hapa. Qala satajiduni insha Allah sabira wala a'si laka amra, insha Allah utanipata ni katika wenye kusubiri, wala sitokuasi katika jambo lolote. Kuzungumza ni kitu. Sasa kule ndani kule Musa ona, huyu jamaa vipi wa mtu, na yeye ni mtume wa Allah, ametumilizwa kukataza. Huu ni munkar kikweli, dhahiri yake ni munkar, ni munkar mkubwa ameufanya huu, auwa bwana. Haiwezekani Musa kunyamazia jambo kama hili. Eh bwana, vipi, mbona waua mtu hajafanya kitu bwana? Al-Khadir anamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia wewe. Na uhakika wa hili jambo ni kwa Al-Khadir alikuwa ni mtume wa Allah, katika kauli sahih ni mtume katika mtume wa Allah, sababu Allah akizungumzia mitume amemzungumzia yeye kwa maneno yale yale, abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, ambao ndio ule utume, wa'allamnahu min ladunna ilman, ni wahi walimteremshia. Sasa bwana jamaa wakachukua hiki kisa hiki ama khurafi, ati wakaweka pia mawali waweza kufanya kitu wewe ukakiona ni munkar, kumbe si munkar, sio elewa, wajifanya al-Khadhir kweli kweli, yani hati yao pia Khadhir salala. Sasa ndio yule mtawaeleza, sijui akasema na wasingizia kweli. Ukisema jua kitu kimoja, afadhali nyinyi mkubali, tutafichua mambo yani mpaka watu waone sijui nyinyi mko vipi. Kuna mmoja wasaja katika karamati al-awliya, ampanda punda, ampanda punda, yani ile yani, ushanifahamu jamaa ambaye wafanyaje? Si ampanda punda, ampanda punda na muingilia punda mbele za watu. Bwana afanya asema kuna jahazi la zama huko baharini vinaziba ile tundu hapa, sio muelewa? Sio karamati al-awliya hizi, dhahiri yake ona ni munkar, si ndio? Piga fimbo huyo mpaka ajue hii nini. Piga fimbo ya kisawasawa kwenye makalio yake, uleta uchafu hapa mbele za watu. Ama mtu atoa khutba eti apanda khutba urian, akiwa uchi, katika min karamati annahu kana yakhutubu aljum'a wa huwa urian. Hadi katika karama za wali fulani alikuwa akitoa khutba akiwa uchi tupu tupu, apandaji wa khutba ya Jumaa, na nyinyi mkakaa mkasikiza jamaa atoa khutba. Yani ikiwa huyu si mwenda wazimu, basi waliokaa hapa labda alikuwa yuko nini, yuko Mathare, labda toa khutba huwa ama hospitali ya Potrizi, yuko na wenzake, lakini yaingia akilini kweli watu wasikiza khutba ya mtu yuko uchi juu ya, asema kwa sababu dhahiri yake ona ni munkar, lakini kuna hikma ndani yake. Hakuna kitu kama hicho, si mtume bwana, situletee bwana mbwenu wali apanda uchi. Turudini hapa, nikiwazungumza jamaa mtawapa mambo hapo, mtashangaa na watu na mtasema kwa nini wazungumza, kwa sababu kama mambo kama kijinga kijinga, haya mambo kijinga kijinga yafanya watu wapotee, alafu waona hii ni dini. Hawezi, ingawa hawezi kuyataja haya, ni aibu kwao hawa sasa, hawezi kuyataja, lakini yamo katika vitabu vyao, basi watabarra.
So hawa hatuko nao sisi, lakini vitabu vyao vinambwa. Qala wa qawluhu wa as'aluka barada al-'aishi ba'da al-maut. Sana. وأسألك برد العيش بعد الموت، وهذا يدل على أن العيش وطيبه وبرده إنما يكون بعد الموت. Hebu eleweni jamani, maneno mazuri sana. Mtume صلى الله عليه وسلم asema wa as'aluka barada al-aishi ba'd, na kuomba maisha mazuri baridi kabisa baada ya mimi kufariki. Mwanzo tuelewa hapa kumbe kuna nini? Kuna maisha watu waishi baada ya kuondoka duniani. Sababu wengi katika watu wakimwona mtu amekufa, khalasu mambo yake yamekwisha, yuona kwisha. Lakini sisi alhamdulillah dini yetu tumeelezewa kuna nini kule mbele. Kuna watu waishi na dhiki kwa sababu hawaelewi kule mbele kuna nini. Sisi tumeelezwa. Kwa tutarajia kwa mtu wa kheri kuwa kuondoka kwake duniani ni kheri kuliko kubakia duniani. Na ndio maana Allah akamwambia Mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Na bila shaka kwa yule mtu wa kheri kuondoka duniani ni kheri kwake kuliko kubakia duniani. Kwa hivyo hapa tupata faida, na hii ni dalili ya kuwa maisha na uzuri wa maisha, burudani kabisa katika maisha huwa baada ya mauti, si hapa duniani. Fa innal aisha qabla al-maut munaghisun, ina mambo ya dhiki nyingi maisha kabla ya mauti. Hapa mitihani, ukitoka mtihani huu wa pili wa tatu, walau lam yakun lahu munaghisun ghairu al-maut lakafa. Wallahi ingelikuwa maisha ya dunia hayana cha kukutia dhiki wewe isipokuwa mauti peke yake, ukiyakumbuka yatosha. Yatosha kuwa dhiki. Mtu kikaa kwamba mimi nitaondoka bwana, takuwaje? Hiyo ni dhiki tosha ya kuharibia kila kitu. Ndio Hasan Basri anasema fadhaha al-maut ad-dunya, mauti yamefedhesha dunia. Wallahi yamefedhesha dunia. Lam yatruk lidhi lubbin faraha, mauti hayakumbakishia mwenye akili furaha. Kila akikumbuka furaha yake yote yapotea, akikumbuka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa kayfa walahu munaghisatun kathiratun min alhumumi walghumumi walasqami walharami wamfaraqati alahibati wa ghairi dhalik. Mambo mangapi katika hii dunia? Dhiki, maradhi, uzee wa kufuata huo. Na mtu ashakuwa mtu mzima sasa, aumwa kila mara akifanya hivi. Hii ndio dunia. Wale unaowapenda mmoja mmoja, yuafa huyu, mara yuondoka huyu, mara yuondoka huyu. Uja wakati mpaka mtu akakaa, dah, wale watu nilioishi nao wote nishawaacha, nimebaki peke yangu. Haya yatokea. Haya yote ni katika mambo ambayo yanaonyesha kwa hii dunia si sehemu ya nini, ya mapumziko na starehe. Wa qawluhu as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika wash-shawqa ila liqa'ika fi ghairi dharra'a mudirra wala fitnatin mudilla. وهذا قد جمع فيه بين أطيب شيء في الدنيا وهو الشوق إلى لقاء الله سبحانه، وأطيب شيء في الآخرة وهو النظر إلى وجهه الكريم. Na hapa mwisho amekusanya mambo mawili. Jambo bora na zuri kabisa katika huu ulimwengu nao ni mtu kuwa na shauku ya kukutana nani? Na Allah. Waman ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu. Na hii ni wakati anapokuwa yuondoka duniani, akiona yale yaliyoandaliwa katika janna na mazuri yaliyoandaliwa na bishara anayopewa na malaika, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Pale atamani kukutana na Mola wake. Waman ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaahu, na Allah atapenda kukutana na mja wake kama yule. Na katika hadithi ile alivyoeleza Mtume sallam kuwa wakati wa mauti yule mu'min apenda kukutana na Mola wake, na ndio pale Allah apenda kukutana naye. Kwa hivyo hilo la kwanza liomba. Na la pili, neema kubwa sana akhira, kubwa kuliko neema zozote, neema ya kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kubwa kama hiyo. Ukitaka kujua kuwa hii ni neema kubwa, chukulia kwa mfano Wewe mtu unayempenda, kama ni mzazi wako ama ni ndugu yako, mtoto wako, kisha miaka mingi hamjaonana, akawa yuaja kwenye safari, kisha ukakutana, ile furaha huwa namna gani? Umekutana na mtu ambaye wamtamani siku nyingi. Sasa huyu ni kiumbe, vipi kukutana na Mola wake aliyemuumba huyu? Ile furaha itakuwaje siku hiyo waumini watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala? Achana na watu wa bid'a wanaopinga kuwa Allah ataonekana, achana nao wale. Inshallah msimuone nyinyi, lakini sisi tutamuona, tutamani tumuone, tuomba Allah tujalie katika wale watakaomuona. Na nyinyi tuwaombea Allah wajalie msimuone, kwa sababu msema haonekani, msimuone. Semeni amin. Amin, wasimuone. Si mtaka hivyo? Msimuone. Sisi tuamini kuwa tutamuona, tuomba Allah tujalie tuwe tutakaokuwa katika wale watakaomuona. Amin. Ami mmoja alimnyamazisha mmoja hivyo. Sheikh Abdurrazzaq ataja tukio, asema katika majlis mmoja katika mubtadi'a Jahmiya na Mu'tazila, asema kuwa Allah haonekani, kesho hata peponi pia haonekani. Watu wa peponi hawatomuona. Yule bwana akaona waleta falsafa nyingi, unajua na zile shubuhati na nini, na yule mwenyewe ni ami. Sasa basi mimi naomba niombe dua hapa. Jamani tuitikie dua. Ya Rabbi, tujalie sote tunaoamini kwa wewe uonekana tukuone, na huyu asikuone ya Rabbi. Itikieni amina. Nini sasa bwana? Dua gani? Sio sema haonekani. Hapo hapo mbadilisha madhehebu bwana. Aona doo hii sasa laana hii. Si wewe wasema hivyo. Sitakuombea sisi, wewe usione. Na wale wanaoamini wamuone Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni dua. Sasa hapa omba nini? Wa as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim au ila wajhika washauqa ila liqa'ik. Wamuomba Allah kuwa akupe neema ya kumuona siku hiyo, tena ni ladha. Angalia vile maneno yanatumika, wa as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhik. Ina ladha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. ولما كان تمام ذلك موقوفا على عدم وجود ما يضره في الدنيا أو يفتنه في الدين، na kwa kuwa kutimia jambo hilo kumesimamia katika mtu au kupatikana jambo la kutodhurika katika hii dunia na kutopata fitna katika dini. Hapa Mtume sana akasema fi ghairi dharraa mudhirra wala fitnatin mudilla. Haya pia asinipate, iwe moja kwa moja mimi napata ile ladha ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ru'yatul mu'minina li rabbihim yawm al-qiyamati amrun tadhafarat fihi an-nusus. Waumini kuwa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo zimekuja nusus nyingi katika sheria. Watakatharat fihi al-adilla, na dalili zimekuja nyingi. Wala yunkiruhu illa man dhalla an sawa'i sabil, na hakatai hili jambo isipokuwa yule aliyepinda kutoka katika njia ya sawa. Bal innahu a'la na'imi ahli aljannati wa a'zamu maladhihim, hakuna neema ya watu wa peponi na ladha watakaoifurahia zaidi kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu min fadli, sallallahu min fadli. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, sikiza maneno mazuri ya bishara nzuri, idha dakhala ahlul jannati aljanna, sallallahu ja'alna minhum, watakapoingia watu wa janna janna. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alkarim awaambie watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum. Hebu fikiria kwa mfano, yani walillahi almathalu al'a, hapa hapa duniani mkaalikwa na mtu tu binadamu kama wewe mkarimu hivi, akawaandalia kila mnachokihitajia kwenye ile karamu, ikiwa ni chakula kizuri, sehemu nzuri, hali mnaokuwa pale nzuri. Kisha akaja akasema, jamaa mwataka kitu niongezee? Huwa muona vipi? Raha hii yote hii uongeze, njoo wewe tu hapa sasa, sio mwambie hivyo. Kama hajakuja hapa, njoo wewe basi, kila kitu imekamilika. Kamilika nini? Kumbe mpike viazi vya mchuzi hakuna viazi vya nazi, mpike wa chapati hakuna mahamri, si mpike wali mweupe hakuna biriani, vitu vingi vinkosekana.
Lakini ile furaha unaokuwa nayo ambia nini, kila kitu kiko sawa kabisa. Sasa fikiria neema ya watu wa peponi wewe. Neema ya watu wa peponi ni kuwa imekamilika mwanzo, kamili kabisa, haina pungufu yoyote. Kisha anayewaambia ni Allah jalla fi ula, awaambia turiduna shay'an azidukum, kuna kitu mwataka niwaongeze? Pengine kuna kitu mwataka niwaongeze. Fayaqulun, kama ilivyo janna imekamilika, alam tubayyid wujuhana, hukuzifanya ni zenye kung'aa nyuso zetu wakati watu walikuwa na kiza katika nyuso zao. Yauma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, sisi nyuso zetu zikawa zang'ara nyeupe. Alam tudkhilna aljanna watunjina minan nar, hukutuingiza sisi peponi na kutuokoa na moto. Kuna neema zaidi ya hiyo? Waona hapa ndio mfika, sio? Qala fayakshifu alhijab subhanahu wa ta'ala, Allah ataiondoa hijab baina yake na waja wake. Mtume sallam asema fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, hawajapewa watu wa peponi neema ambayo itawafurahisha zaidi kama kumuona Mola wao mlezi Allah azza wa jalla. الحديث رواه مسلم. نسأل الله الكريم من فضله، آمين. وقوله اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين، زينة الإيمان تشمل زينة القلب بالاعتقاد الصحيح والأعمال القلبية الفاضلة. Pambo la moyo yaingia ndani yake ule moyo kupambika na itikadi sahihi iliyokuja katika Qur'an na Sunna, na a'mal za moyo tukufu kama kumwogopa Allah, al-khawf waraja waraghba warahba wal na mengineyo. Wazinatu lisan bidhikri, afwan, tashmalu wazinata al-lisani فتحة بالذكر وتلاوة القرآن والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Na pambo la ulimi kwa kumtaja Allah na kuisoma Qur'an, kuamrishana mema, kukatazana maovu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. وزينة الجوارح بالأعمال الصالحة والطاعات المقربة إلى الله تعالى. Na pambo la viungo kwa kufanya amali njema na taa zinazokaribisha na Allah. وقوله واجعلنا هداة مهتدين، أي بأن نهدي أنفسنا ونهدي غيرنا، tuziongoze nafsi zetu na tuwe sababu ya kuongoza wengine. وهذا أفضل الدرجات. Kasimu paka mzuie huko kwako, sijui tuchekesha hapa. طيب، قال وهذا أفضل الدرجات أن يكون العبد عالما بالحق متبعا له، mja kuwa yuijua haki na yuifuata. Hii ni katika daraja za juu. Tena mualliman lighairihi murshidan lahu, amfundisha mwingine ile haki aliyojua na kuifanyia kazi, amuongoza katika ile haki. Hii ni kheri kubwa sana na ni daraja ya juu. Fabihadha yakunu hadiyan mahdiyan, hivi ndio atakuwa ameongoka yeye na aongoza na wengine. Nasallallahu yahdiyana ilayhi jami'an siratan mustaqima wa yaj'alna hudatan muhtadin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.